Pale. Zungusha basi ile kidogo. Ona hii. Ona. Ona. Ona.
Naomba bibi harusi mshike mamako mkono.
Twende.
Mibula na kuku na chenjere tumalize lunch kidogo.
Haya. Eh.
Hatukuja kushangaana, tumekuja kwenye shughuli. Tukae kishughuli shughuli kama Masai anaruka namna hii. Safi DJ.
Kwani umenipa mfuko mzima ule tunautaka?
Kwani kwa leo tumepata gunia ngapi livo hapo muoke angalau kilo 10 nizikute.
Ingia we Ngondo, usihangaike, hatukuja na magodoro, tumekuja kutamba ndoa.
Basi hapo.
Aseme tu yule.
Misa saa 4.
Alijifungua.
Ana waka waka. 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 Ana
Ewe bwana harusi, nawe bibi harusi, tembeeni pole pole, mungeeni kono Fidea. Jongeeni mbele, mfunge ndoa yenu. Moses shike mkono, jongeeni mbele hekaluni mwa Mungu. Jongeeni mbele ya altare, ili mfunge ndoa yenu. Nanyi wasimamizi, jongeeni mbele, mkawe mashahidi wa shauri hii. Mfunge ndoa yenu. Moses mshike mkono Fidea mbele ya altare, ili mfunge ndoa yenu. Mbele ya altare. Onaji.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mtakatifu. Tushiriki pamoja na wapenzi hawa wawili Moses na Fidea ambao leo wameamua kudhihirisha nia yao ya nia hiyo Mungu wakilishirikisha kanisa. Kwa hilo wanatamani kujipatia neema hizi za Mwenyezi Mungu. Tuinue moyo wa shukrani pamoja nao mbele ya Mungu ambaye ameliweka fumbo hili takatifu lisaidie katika. Wamefanya nia hiyo na wameamua kwa dhati kuishi pamoja na kudhihirisha utashi huo mbele yetu. Aidha, kila mmoja amgeukie mwenzake na kumpa asante kwa kushiriki katika adhimisho hili, tukiwatia nguvu na kuwaunga mkono wapenzi hawa kwamba namuungamia Mungu Mwenyezi. Uliyetakasa muungano wa ndoa kwa fumbo tukufu, umeonesha katika agano la ndoa fumbo lililo kati ya Kristo na kanisa. Tunaomba wajalie hawa watumishi wako Moses na Fidea, ili hayo walioyapokea kwa imani wayatimize kwa matendo. Tunaomba hayo Baba kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anaye.
Tobia alimwambia Sara, tumwombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, Ee Mungu wa baba zetu, umehimidiwa na jina lako takatifu tukufu limehimidiwa milele. Mbingu nazo zikuhimidi pamoja na viumbe vyako vyote. Mpa mkewe Hawa ili awe msaidizi na egemeo, na kwao umetoka uzao wote wa wanadamu.
Nawe ukasema, si vema mwanamume ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nielemiwe hata niwahi kuuona uzee pamoja naye. Sara akasema pamoja naye, Amina. Neno la Bwana.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai. Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu mpendwao kwenu, ndivyo ilivyotiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkufundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Neno la Bwana.
Lihimidiwe jina lako takatifu, ustahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 6. Mafarisayo atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Adamu asiwatenganishe. Neno la Bwana. Mwisho, nimeeleza dhamira mbili za mkusanyiko wetu leo: kumshukuru Mungu na kuwashukuru maharusi hawa, lakini sambamba na kuinua mioyo yetu ya shukrani ni kwa ajili ya kuwaombea. Nafasi hii pia ni nafasi ya kuitafakari ndoa. Haiwezekana kadiri ya muda tuliopata tukaweza kuhimizana, kutiana moyo pamoja na ukongwe wake huo, lakini kwa bahati mbaya hadi leo binadamu bado hatujawa na uelewa wa aina moja mintarafu ndoa. Tunatofautiana sana. Jamii za kisiasa zinao uelewa wake wa ndoa ambao na wenyewe si mmoja. Jamii ya kisiasa ya Tanzania kiuliza habari ya ndoa itakupatia uelewa tofauti. Elewa hiyo. Wenzetu wa mataifa mengine ikiwemo Uholanzi wanasema hapana, tayari tofauti ipo katika jamii ile ile moja ya kisiasa. Kwa hivyo tofauti zipo kubwa sana. Tunayo pia Jumuiya au jamii ya kiimani, wale tunaoamini katika uwepo wa Mungu au uwepo wa miungu, hizo zote ni jamii za kiimani na zenyewe. Jambo la kwanza ni mtu mwenyewe kujitambua, mimi ni mtu wa jamii gani, na ndoa kadiri ya jamii sio kuhusu, utakuwa unaishi kitu ambacho. Nilikuwa na clip moja ya video jaribu kuieleza ndoa, alieleza tofauti tofauti hivi, lakini neno moja la ndoa ya Tanzania ni mwafaka, kutumia neno compromise, mwafaka baina ya jamii mbalimbali. Mwafaka huu ulipatikana wapi? Ulipatikana kwa kupitia Bunge la Jamhuri la Tanzania, ndio chombo chenye mamlaka ya kutunga sheria, au sio? Imeundwa na nani na imeundwa wapi? Imeundwa na Watanzania kwa kupitia bunge. Mimi nimechagua masomo hayo matatu, sio peke yake hayo matatu, kwa niaba ya maharusi. Hata tulipokutana Sebastian nikasema hapana, baba chagua wewe mwenyewe. Basi mimi Bwana Yesu anatoa mafundisho ya msingi. Chanzo chake ni nini? Asili yake yalichokozwa na swali la watu katika jamii ya Kiyahudi ambao na hakuna vitabu ambao Wayahudi waliheshimu sana kuliko vitabu vya Torati. Wayahudi waliamini kumjua Mungu. Kwa kuwa watu wa kawaida waliouliza hili swali, sheria wanakuja mbele ya Yesu, anamuuliza, je, hivi ni halali? Hamkusoma neno gani? Hamkusoma. Hili neno nikilijibu ninapenda sana, hasa kwa kizazi cha wakati huu, kwa kizazi cha Moses na Fidea. Nasema kwa kizazi chao kwa sababu Yesu anawauliza Mafarisayo, hivi mnamjua aliyeumba ndoa? Mmoja na mke mmoja, sio mume mmoja na wake wengi, na wala sio ya mume mmoja na mke mmoja na vimada. Katoliki hakuna ndoa ya mitaa ya mume mmoja, wala hakuna ndoa yenye vimada ya nyumba ndogo, wala hakuna ndoa ya wake wengi. Ndoa lazima iwe ya mume mmoja na mke. Na hakuiumba ndoa iliyompa Mungu. Alimuumbia Adamu Eva peke yake. Hivi unafikiri Mungu alishindwa baada ya Adamu kuishi na Eva miaka mitatu minne akambadilishia akampa mke mwingine? Angeshindwa? Angeweza, uwezo wanao, lakini hakufanya hivyo. Alimwacha Adamu aishi na nani? Na Eva tu. Sio leo anaishi na Eva baada ya miaka si mpango wa mwanzo wa Mungu. Ndio maana nasema wale walioombaomba ndoa baadaye, wale baada ya kuumbwa pale mwanzo, hawa ni vibaka tu wakurupushaji. Ikisha kuwa imetengenezwa hivyo tangu mwanzo, Bwana Mungu mwanadamu asilitenganishe. Ndio kusema hakuna mamlaka, wakajipatia wenyewe mamlaka ya kuvunja. Zile sio ndoa. Ndoa haina uwezo wa kuvunjwa, hakuna kwenda. Hata rais mwenye mamlaka kubwa sana na vikosi vyake vya jeshi akavileta nyumbani kwa mtu aliyeweka utashi wa kupata kutoka somo letu la Injili. Na fundisho hilo hilo lilieleweka vizuri sana kwa Tobia katika somo la pili. Kumbe Kinachotengeneza ndoa ni utashi wa kuishi na mwenza wako kadiri ya makusudi ya Mwenyezi. Huyu Fidea mimi ni binti yangu. Kwa hivyo leo mimi nawezesha. Kama ingekuwa mapadri tunaoa tukazaa watoto, leo ningekuwa na mtambulikane katika utu wenu wema. Jamii ifaidike kutokana na utu wenu wema. Unyenyekevu, fadhila inayokuwezesha kutambua unayoyaweza na pia kutambua usiyoyaweza. Anamaliza na fadhila ile ya rehema. Paulo analeta kigezo cha msamaha ambao mtu wa ndoa anatakiwa awe nao kwa mwenzake. Kigezo cha msamaha huo anasema ni msikia. Jamani, hawa leo sio wanafunga ndoa, hawa ndoa wameshafunga. Na shahada, uthibitisho kwamba wamefunga ndoa ni huu hapa. Wamefunga ndoa yao hawa tarehe 30, ni mume na mke hapa walipo. Lakini mbele ya kanisa ndoa yao hii inakacha kiita utaratibu. Utaratibu. Mikononi ni sheria za kanisa. Na sheria ya kanisa inasema hivi mintarafu utaratibu wa ndoa. Sheria namba 1108 inasema hivi: zilizofungwa mbele ya moja, ordinari wa mahali. Ordinari maharia. Ordinari maharia maana yake au askofu wa jimbo au naibu wa askofu. Zifungwe mbele ya hao wawili. Hizo ni ndoa halali. Mintarafu kigezo cha utaratibu. Hiyo ni ndoa halali. Mbili, ifungwe mbele ya paroko. Kwa hivyo au ifungwe mbele ya ordinari mahalia au mbele ya paroko. Ndoa ordinari wenu alikuwa Baba Bruno, sawa, pamoja na Baba Angelus Chitanda. Ndoa ile haikufungishwa nao. Paroko wenu nikasimiwa, ndio paroko amenikasimu. Sina tu hapa hati ya kunikasimu, lakini ameniambia barua yako ya kukukasimu majukumu yangu, sawa, ipo kwangu hapa. Ukiwahi njoo uchukue, njoo ufanye hilo zoezi. Ukishindwa fanya, alafu njoo uchukue, ila mimi nimeshaandika. Kwa hivyo mimi ninabariki ndoa hii kwa jamani, nataka ya pili ndio inayotengeneza ndoa, au sio? Sasa nitaishangilia ya kwanza, alafu binti yangu akazingua, italeta tabu. Kwa hivyo ya kushangiliwa ninataka ya pili, au sio? Na ndiyo maana tunaanza kumhoji mwanaume, si awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Nataka.
Alounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Amen. Nichukue nafasi hii kuwatangaza Moses na Fidea sasa rasmi ndani ya kanisa pia, kama walivyokuwa kule serikalini, kuwa ni mume na
Mke.
Baada ya tangazo hilo, tumruhusu Moses bwana harusi aweze kumfunua mkewe amuone.
Tarafu kumfunua shera bi harusi. Namba moja, shera bi harusi afunuliwi kabla hajawa mke. Sawa eh? Kwa hivyo ukiwa mpambe kama alivyo mama leo, ameheshimu sana, hapaswi kumfunua shera bi harusi kabla hajawa mke. Moja. Mbili, mke wa mtu anafunuliwa na nani? Kwa hivyo ukipewa heshima ya kusimamia ndoa, kumsaidia bi harusi, usithubutu kumfunua mke wa mtu, kesi. Kwa sababu mume akikukutia unamfunua mke alafu inakuwaje? Ngao twaje? Wengine tumemlea amekuwa, tutaishia kumuona, au sio? Kisha tubariki pete ambazo maharusi wetu watavikana. Mwalimu, kuna maji baridi. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliumba
Bwana awe nanyi.
na awe.
Kwa hekima yako e Mungu, wajaliwe maharusi hawa na familia yao afya ya mwili na salama ya roho, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Taja jina alafu naendelea kusoma. Taja jina lake alafu sauti.
Fidea, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Ane rozari kimya kimya bila maneno. Bwana harusi, chukua rozari, mvishe mkeo. Pambe unaweza kusaidia. Bi harusi nawe chukua. Asante, tubariki msalaba. Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa wema wako bariki msalaba huu. Kinga na silaha kali za adui mwovu Shetani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, bariki msalaba huu, maana tazwa, lakini mwisho kwa mateso yako juu ya mti wa msalaba ulimshinda. Msalaba huu utakaswe ya mwili na salama ya roho, kwa Kristo Bwana wetu. Tunawakabidhi maharusi wetu msalaba. Bahati mbaya kuna tafsiri mbaya sana juu ya msalaba ambayo inatolewa. Wapo wanaofikiri kwamba msalaba ni shida katika ndoa, lakini Yesu mwenyewe anasema Hakuna mwenye upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Kwa hivyo tunapokabidhi msalaba, tunakabidhi ishara ya upendo ya Mungu kwetu sote. Tunakabidhi kigezo cha upendo Yesu Kristo. Hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bi harusi neema yako, e Bwana. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake, e Bwana. Nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa ya Kristo Bwana wetu. Tuendelee na matoleo.
Takatifu ya ndoa, na kila uliyempa kazi hiyo mjalie pia kuitimiza. Tunaomba hayo Baba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Unatia uzima na kuvitakasa vitu vyote, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe mbele yako. Ndugu zangu, tumsihi Bwana amshushie baraka ya neema yake huyu mama aliyeolewa na ndugu huyu katika panga mianzo ya ulimwengu kwa hekima yako, ukamuumba mtu kwa mfano wako, ukampa huyo mwanamke awe msaidizi wake, asitengane naye. Neema ya upendo na amani iwe ndani yake, wanaosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima. Na sasa, e Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wakae wima, watambulikane kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa katika familia, na wote wawili hawa wajaliwe. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tupeane amani. Hongera sana. Amani kwako. Hongera sana.
Iliyokuwa batili kwa mujibu wa kanuni namba 1108 kifungu cha kwanza imefanyiwa uhalalisho wa kawaida kwa mujibu wa kanuni namba 1160 parokia ya Malolo hapo tarehe 26 mwezi wa 11 2020. Sijaandika parokiani Malolo bali parokia ya Malolo kwa sababu muhuri wa parokia ndio aliyekasimiwa na paroko. Wajibu wenu maharusi, onge muhuri. Baada ya hapo fanyieni lamination kwa ajili ya usalama zaidi. Sawa? Na mama mwalimu katekista, basi siku ya nafasi mapema iwezekanavyo nenda parokiani kwenda kuisajili ndoa hii. Hongera sana kwa nafasi nyingine. Yep. Hongera sana. Bwana awe nanyi. Ninyi maharusi wetu, Mungu Baba wa milele awalinde, mkae na mapendo kati yenu, ili amani ya Kristo iwe nanyi, iwe daima nyumbani mwenu. Mubarikiwe katika watoto wenu, mufarijiwe na marafiki, muwe na amani ya kweli na watu wote. Watu wenye taabu na dhiki waliosaidiwa nanyi, siku moja wawapokee kwa shukrani katika makao ya milele. Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Vumbi. Hatukuja kushangaana, tumekuja kwenye shughuli. Tukae kishughuli shughuli kama Masai anaruka namna hii. Safi DJ, naomba
Ya kwenye mwanga. Wamama piga kelele, wanawaita MC ya leo, tunarusha rusha wote alipo mama mdogo. Tutoke kwa utaratibu, simama simama.
vigelegele, vigelegele, wageni waalikwa kwao, vigelegele kuwasikia. Chende. Safi kabisa namna hiyo. Chende. Safi kabisa namna hiyo.
Tunacheza kwanza hapo hapo, haiko pamoja kabisa. Twende. Tunacheza kabisa. Taratibu. Twende.
Safi kabisa. Tangia hapa namba tuitoe ndani ya maharusi ambaye ilikuja kuwaleta eneo la tukio, lakini wakati huo DJ Niko zote safi kabisa namna hiyo.
Bado muda tu utanijua.
Twende.
Watu wameshindwa kupita.
Inafunguliwaje?
Inakuwaje? Hii geti bwana itafunguliwa kwa mtonyo wa shilingi 5,000 kwanza.
Kwa pesa taslimu ya Kitanzania.
5,000.
Malipo halali.
5,000 kwanza ya kufungulia geti.
Dondosha mtonyo wako hapo chini, kisha maharusi wafanye jambo lao.
5,000 ya kufungulia geti. Bwana, naomba niletee kile kitu. Hata tukatia utepe wetu shilingi 5,000 ya Tanzania. Bwana, bwana usizime maiki.
Mambo ni moto, mambo ni safi kabisa.
Niambie kidogo.
Huko nyonyo.
Nidokeze nipo titi.
Bana
Tunakata moja. Kata. Mbili. Shusha. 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 Kata. Tuelekee jambo jamani. Ndio naambiwa karibu mlango unayefunguka.
Ai, safi kabisa.
Safi kabisa.
Nakubali sana MC Sauti.
Vigelegele mwenye aliko familia bibi harusi.
DJ kamata kamata. Kamata DJ. MC Sauti ya Chui.
Msindikizeni jamani kidogo.
Oh DJ. Oh DJ badilisha nyimbo. Ah, DJ badilisha nyimbo. Hiyo nyimbo ya wenyewe bwana imenunuliwa bei kali.
Vigelegele kwa mama Mtibeli mwenye hoteli. Safi kabisa.
Tumpepee, tumpepee, tumpepee.
Asante, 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 asante sana. Asante mama.
Twende. Ah, twende. Ah, twende. Ah, twende. Ah, utasimama hapo hapo. Twende. Atwende. Acheche, cheche. Acheche kuchechelana.
Bwana asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Mzee Ngondo. Karibuni sana. Ehe, na kwamba mtulie, msifanye fujo, haifai kufanya fujo. Kwa hiyo kwa uchache, maanake muda wenyewe hautoshi. Mimi nasema nawakaribisha na muendelee na shughuli kama kawaida. Asante sana.
Asante, vigelegele kwake. Vijana naomba tumtoe mwalimu Chumaya.
DJ tutoe.
Hapo hapo safi kabisa, washa moto, piga kelele. Tawasimamisha baadaye utambulisho. Mama harusi ana jambo lake. Ameninong'oneza toka.
Utambulisho wangu wa kwanza, ningependa nimtambulishe mke wangu mpendwa Mama Irene au Fidea Tamba. Simama kuone.
Vigelegele jamani, wageni waalikwa.
Asante sana. Utambulisho wangu wa pili, ningependa nimtambulishe kaka yangu Mwalimu Chiumaya. Naomba usimame upunge mkono popote ulipo. Asante. Kutoka Namupa, Mama Mboni. Asante sana, unaweza kukaa. Utambulisho wangu wa tatu. Asante sana. Utambulisho wangu wa nne ningependa. Asante. Utambulisho wangu. Asante. Utambulisho wangu unaofuatia ningependa nimtambulishe baba. Lakini pia ningependa nimtambulishe utambulisho wangu. Asante sana. Mimi nafikiri nimeshamaliza.
DJ naomba.
DJ nikamatia. Hawezi kushindana wakati huyu ameshaolewa. Wewe nyumba ndogo chako nini?
Safi kabisa, mwenyewe. DJ kamata. Bi harusi umenikuna jamani, yaani kwanza amedamshi.
Ukweli una upele.
Mpaka kukune.
Amenikuna na kidudu kunyuma.
Wapi? Huwa upele we dada umekota wapi?
Sasa asante.
Umekota zalani au umekota kati?
Sio kama akina wale alichoki.
Wewe.
Sasa ngoja kwanza dakika moja tu hapo kwa bi harusi, fanya jambo lako kwanza unapojua mwenye DJ kabla hujamkabidhi maiki. Hivyo hivyo alivyo hivyo. Fanya jambo lako kwanza kidogo, mwanamke mashauzi bwana.
Wewe kujishoberea.
Sio unajitumua kama unakwenda kupata matofali inahusu. DJ twende.
Tena.
Mwanamke amekomaa.
Wewe maliza pozi. Wewe maliza pozi.
Bi harusi jamani.
Eh?
Twende. Safi kabisa.
Kamata DJ, kamata, kamata.
Ora, ora.
MC vipi mbone baba?
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nafasi niliyopewa kwa dakika hii ni utambulisho. Napenda kumtambulisha mume wangu mpendwa, ani wangu, my love wangu, my sweetheart.
Maliza.
Anaitwa Moses Peter Ngondo.
Maliza majina yote.
Naomba asimame awapungie watu na asalimie watu. Asante baba, nashukuru mzazi wangu. Kwa niaba ya babangu mzazi yupo aliyoko hapa mbele, ni babangu mkubwa, anaitwa Mzee Anthony Tamba. Naomba usimame wapungie watu mikono. Naomba nimtambulishe mamangu mzazi, anaitwa Mama Diki. Mama, asante mama, naomba ukae. Nafasi inayofuata naomba nimtambulishe kaka yangu. Asante kaka. Naomba nimtambulishe kaka yangu. Naomba nimtambulishe mjomba wangu. Naomba niwatambulishe sasa wajomba zangu. Naomba niwatambulishe mama zangu wadogo. Naomba niwatambulishe mama zangu na mama zangu wadogo. Asante mashangazi. Tambulishe mama zangu wadogo wote waliotoka Mibule. Nawaona, lakini sasa kama mtaki utambulisho naombeni tu mniambie kuwa hatutaki utambulisho nitoke.
Si hapo ulipo kabla hujatoka. Jamani, kwanza kwangu hapa juu haitebo mnanibana, ICY haifiki kule.
Joto.
Tunaomba tushuke chini kidogo ili tuweze kusikilizana vizuri. Mwanaume mashine, Malkia wa nguvu, mama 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 Mrs. Ngondo, bibi bibi bibi, mbona umesogea karibu?
Wewe ngoja nisisogelee.
Uogopi ugoni wewe?
Natoka bana.
Watu hawajatoka kutoa hela, hawajamaliza jasho lao, wewe unasogea sogea.
Nishatoka.
Ameniambia hivi, jamani, ndoa piga kelele. Tunacheza na bi harusi jamani, tunacheza na bi harusi. Usimuogope bi harusi huyo. Cheza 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 cheza, twende.
Asante. Wewe umeona amesimama mbele.
Ehe,
Hawa vipi mbona kama dagaa wengine wanaenda wengine wanarudi? Kweli mnaona aibu eh? Ngoja niwapange. Sogea hapa. Sogea na hapo, kaa vizuri kabisa. Hapo mnachezaji hapo mtapigana pigana vikumbi.
wajitahidi, muda anatuacha, muda anatuacha sana.
Hai dakika moja. Hai dakika moja. Humo humo. Kweli mlichagua nyimbo? Nyimbo yao walichagua.
Kwikwi. Hiyo hiyo.
Humo humo ni.
DJ twende na kwikwi.
Twende. Hai dakika moja MC.
Sharp kwa haraka.
Ni chap, twende.
Kwaya shirikishi, tunaomba nyimbo kwa DJ.
Huyu ni balaa. Huyu ni balaa.
Mafisadi watapata cha kunisemea,
Asante, asante, asante. Wana shairi lao, naomba tuwape nafasi wapate kusoma shairi.
Tunatuma salamu zetu. Na huyo mtoto kipapa anatoka Kijango Nangumbu, anatoa ombi lake, toe elimu msikilize.
Na huyo mtoto kipapa anatoka Kijango Nangumbu, anatoa ombi lake, keleleni mumsikilize.
Baba Ngondo sikiliza, kuta sokomoko. Moja tuwaletea, asikuwepo hapa, ya ndoa kuongelea. Ni vile tuko hapa kusabu ya kosea. Wasema wana kipapa ndio isherekea.
Wageni wote, sherehe hii kuifurahia. Indoa ni tete, wanandoa vumilia. Tusimame kidete, jahali waelemea. Nina nguvu kwa chochote, jambo hili walijua.
Upendo kwa palizi, wanandoa furahia. Kuhusu tatizi na Mola kuwajalia.
So, Mr. Paroko, ya ndoa kuibariki. Biblia yenye andiko, kusoma kimaandiki. Hivi
Presha, sema taratibu, kumbuka maneno ambayo umejifunza. Kabidhi maiki kwa mwingine, tuendelee.
Ya Mungu
yale ya ahadi, msifanye utundu, ndoa hii maridadi.
Ili jambo tunakana. Mwenyezi Mungu kanena, pateni ndoa mapema, uchumba wenu achana na motoni mtakwama.
Sasa usikutwe masikio ya ndoa kuikataa, hataki hilo tukio. Usilete ushika, ndoa huleta kilio.
Acheni zenu washoa, ubaguzi ndio sumu. Mapenzi yenu kuwaza, ndoa ipate kudumu. Na zawadi zawadia, wapate au baraka.
Ili mwelewane, chumbani kujistiri.
Hadharani msigombane.
Chumbani kujistiri, msisambaze kwa wengine. Mambo yenu yakiwazidi, wasimamizi mwatumie. Wao watadhibiti mambo yenu kuwa biye.
Endelea, yote tuliyasema, wote mmeyasikia. Twawaombea baraka, muishi kwa usalama. Ndoa mlioifunga, wakifa mtatengana.
Vigelegele kwao.
Paroko, na Mola kuwajalia kuondoa vikwazo.
Chini. Tena naomba niwalete wanakwaya shirikishi. Watu wa keki watete wakae tayari wakati wanakwaya wanaenda kufanya jambo lao.
Tuwapongeze, njooni tuwapambe, tuwapambe maua. Njooni tuwapongeze, njooni tuwapambe, tuwapambe maua. Tuwapambe, tuwapambe maua. Maharusi wetu, tuwapambe maua. Dunia inapita, achana na mambo yake. Usikubali kukosana na mtu kwa sababu yoyote ile, ikiwezekana umsamehe, umsamehe na kupokea. Usikubali kukosana na mtu kwa sababu yoyote ile, ikiwezekana umsamehe, umsamehe na kupokea.
Wewe jamani,
Kwa hiyo naomba tuwape nafasi watu wa keki na igize, ikiwezekana tukae nyuma yao.
Tuangalie meza ya keki. Tuangalie meza ya keki.
Kele kwao tunakata tena. Safi kabisa namna hiyo. Naomba tukabidhi keki kwa matron. Safi kabisa.
Walishwe.
Walishwe na nani?
Mimi nitawalisha.
Ah.
Habari je? Gusa taratibu, mimi nataka nikawalishe keki. Ulijuaje? Twende. Tusogee kidogo. Sogea kidogo.
Naomba tusogee hatua tatu mbele.
Mkobe hapo. Bana tuwe macho macho, kameramani. Bana baba harusi tunaona keki.
Yeah.
Tunakula nusu nusu, mama unakula nusu na unakula nusu, mimi naondoka na kijiti changu.
Pamoja tusogelee keki yetu.
Taratibu.
DJ naomba DJ
DJ twende. Usishike keki. Twende huku tunacheza kidogo. Kwa makofi fulani. Zungusha basi kidogo. Ona. Ona. Ona.
Naomba bibi harusi mshike mumako mkono wakati mnakula.
Sasa
Shika.
Twende. Tucheze kidogo.
DJ, asante.
Wewe muda mchache mtaenda kucheza. Huyo hapa huyo amependa. Huyo hapa huyo. Huyo vitu vyake hivyo.
Watu wa Mibule, watu wa Mibule.
Twende.
Mibule na kuku na chenjere tupate lunch kidogo.
Mkono wake Bwana. Taratibu. Wewe.
Vigelegele kwa vigelegele.
Wewe. Oh, baba. Asante. Kamata DJ, twende na muda, acha kwa haraka.
Moyo wangu umeumia, moyo wangu umepasuka, moyo wangu umechafuka, nimekosa amani, majirani wamenipigia, eti huyu na yule hawaongei na huyo, yule na yule,
Wanamupa ajiandae.
Huyo na yule, kundi lao ni lile, ni ndugu wa familia moja,
Wapi wana makuku pamoja na Mahema? Piluka wote ndani ya uwanja.
Watoto wa Mahema.
Safi kabisa namna hiyo.
Waliotoka tumbo moja,
Watoto Mpiluka.
ni ndugu wa familia moja,
Haicheni.
tena ukoo mmoja,
Ukoo mmoja kuzaa kwa wende.
huyo na yule, hawaongei na huyo, yule na huyo, familia moja,
Atwende. Wanamwita mzee baba.
watoto wa baba mmoja.
Asante sana, asante wana Makuka na Mupa. Naomba niwaite watu wa Namupa, watu wa Nyanga,
Alikonitoa mimi ninafuta
watu wa Namupa, watu wa
Wanamwita Lolasa.
Adui zangu kwa jina la Yesu,
Hatari.
Uyafute maneno yote walio yanena juu yako,
Wanangondo vigelegele wote. Safi kabisa.
Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka.
Washe moto wanangondo, Mama Eric wahitajika
Hatari, hatari, hatari hiyo.
Hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka.
Mama Eric,
Tuone.
Mama Eric.
Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua Mungu umenizunguka.
Tuone. Tutoe zawadi.
Piga kelele. DJ namba
Wanangondo piga. Asante, asante, asante DJ.
Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua
Asante. Nikamatie DJ.
Wenye zawadi watu wa kadi wamwone Edemo, watu wa kadi wote. Aliyekuwa na kuponi azunguke nyuma kuiweka.
Haya, tuone. Tuone.
DJ naomba uguse.
Ili uchungu uishe, ukiendelea unawaka kichwa basi silaha za imani rejea vitani.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja kutoa zawadi. Wili popote ulipo unahitajika Wili. Cha kwa haraka Wili unahitajika.
Yuko Mungu wa kuwaziba midomo.
Anaita timu Masai. Masai inacheza singeli leo.
Twende na kweli.
Mama, twende. Mama. Kumona jire, kumona jire, sina matile. Hali ya. Masai, timu Masai. Jamani, rudi nyuma, tuache timu Masai tu. Timu Masai. Tuache timu Masai tu. Ukimaliza kachukue na chakula pale. Asante DJ. Dakika moja tu kutoa zawadi. Nenda salama. Bwana DJ, gusa kidogo tuwarudishe. Gusa kidogo tuwarudishe.
Kwenye sura naogopa, kila moyo unasonga.
Asante DJ, asante.
Ukiwa peke
Asante, kamata DJ. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Hiyo ndio ilikuwa ya kuwatoa.
Shosti.
Tumejaa kazi.
Naongea na mama Shuli.
Ngoja tuendelee kufanya kazi kwanza.
Mama Shuli nataka nimtoe au
ukitujadili bado hapo.
Walikuwa wapi?
Wanasema hiyo.
Tuone.
Asante DJ.
Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Kidogo nyamaza, hii uchungu ukiendelea. Yesu hakujitetea kabisa, japo walimsema kwa ubaya, aliwasamehe na wewe uwasamehe. Sijaomba ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa. Mwana kwa
Asante sana DJ. Na nilitoka kwenye kiti chako na kwenda kwenye kiti cha mwenzio. Kwa mfano unaongea naye yote.